Kwa hivyo Mungu wetu si dhalimu, hasahau kazi ya mtu, iwe njema iwe mbaya, hasahau.
So, our God is not unjust. He doesn't forget anybody's work. Be it good or evil, he doesn't forget.
Naye ni Mungu asiye na upendeleo,
And his God is no respect of persons.
kwamba umefanya mabaya tena atie mema hapo kwenye mabaya, hana upendeleo huo.
If you're doing evil, then he gets you to good things. He is no respect of persons.
Ufanye maovu lakini yeye atende mema, hana upendeleo.
You commit evil, but him to do good instead. He doesn't do that.
Haleluya, hana upendeleo.
Hallelujah. He is no respect of persons.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Mungu akujalie kujitoa kupanda ya rohoni,
God to enable you to give yourself to sow the spirit, not of the flesh.
si ya mwilini. Na usipovuna leo, lakini umejitoa kupanda ya rohoni, ya rohoni, kupenda ndugu, kutoa vyako, wengine wale kwa ajili ya mkutano, kupanda ya rohoni, kuwa na maneno ya kujenga mwingine,
And if you don't reap it today, but you've given yourself to sow the spirit of the spirit, loving brethren, giving your own, other people to eat for the sake of the crusade, sowing of the flesh, having the words to edify other people.
kesho utavuna, kesho utavuna, kesho utavuna amani.
Tomorrow you'll reap it. Tomorrow you'll reap it. Tomorrow you'll reap peace.
Maana Mungu hana upendeleo, utavuna amani.
Because God is no respect of person, you'll reap peace.
Hana upendeleo, utavuna amani.
He is no respect of person, you'll reap peace.
Hana upendeleo yeye, utavuna amani.
He is no respect of person, reap it peace.